Yaani humu ndani wapangaji nimepangisha wewe, lakini sio wapangaji wawili kama 12. Jamani! Ah! Yaani utafikiri walinisaidia siku moja kubeba yani hata hilo bara mchanga kuniletea humu ndani. Mbona nimewachoka ni wapangaji hawa? Astaghfirullah jamani. Si wakulipa bili mama, si wakulipa umeme mama. Hata takataka zinawashinda uchafu wako wenyewe, lakini mtoto amenichoka mimi. Vipi na wewe? Unaniangalia hivyo unijui au? Baba leo tarehe 1 au umejisaulisha?
Sawa, leo ni tarehe 1 ndio. Sawa. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba mimi sina cha kukupa sasa hivi.
Unasemaje wewe? Hivi wewe unanitania unijui vizuri mimi eh? Una baraka tu ya kuvaa kila siku yaani kupendeza na kubadilisha machupa ya maji safi. Huna lolote, kazi ya kuongopea wanawake tu uko nje na wengine kuwajaza humu ndani. Mbona wanawake zote mwambie huna hela? Na kama mngekuwa mwapi hela wasingekuwa wanapishana humu kama malori ya mchanga. Nipe hela yangu.
Ah, Yuzzo. Ah, Yuzzo. Yale tuko tunaongea pale na washikaji, yani usichukue kama serious wala sisi tukopo tunatania tu, so yani usione kama mchongo ulikuwa serious bwana. Wewe familia, si unaelewa?
Ukishatoka kutia huruma na wanao ndo unakuja kumtia huruma yeye. Yaani wewe mwanangu wewe na wale wanao mimi wasiwakubali. Na wewe unajua mimi wale wanao mimi siwakubali wale. Sasa mimi nitakaa hapa nitafanya. Wewe bwana niingie zangu mtaani huko labda nikapumzike, baadaye utanicheka.
Hamna, ila ujue wenyewe ni familia tu, tunaishi nao kila siku, ila mimi sina mchongo nao. Kwa hiyo tunaingia uswahilini.
Nenda au siwezi kana watu siwakubali.
Basi mimi sina mitikasi nao, twenzetu.
Yaani
Okay. Mwenzenu nilizama kwenye kina kirefu cha mapenzi yake. Mwenzenu nilizibeba lawama ili aniweke moyoni mwake. Nilimwonyesha mapenzi, alinionyesha mfuko, nililia machozi. Oh, sipo moyoni amenitoa, oh, amenitoa, oh, amenitoa. Ah, mimi mwenzenu amenitoa, moyoni mwake amenitoa, oh, amenitoa. Ah.
Eka eka zangu nadhani unazijua, nikiamua langu nani atazuia? Sikufichi shoga yangu, ilo kweli nakuambia. Hey, kama unaweza bifu basi katiingia. Hey, kitaka kupigana njoo njoo kwangu. Haya, vipi? Naona mmeongozana kama kumbikumbi. Yaani we leo nimekaa hapa maalumu kwa sababu yako. Ujiulizi kwa nini vyombo naoshaga barazani leo nimekuja kuosha uani? Eh.
Yani haya bwana wewe, leo umekuwa mtu wa aina gani usiyelipa taka? Haya, chooni nimekwambia nitakusaidia. Jamani, nikusaidieje eh? Haya, leo nataka changu.
Sana hivi mkubwa hata.
Salamu ya kazi gani? Wewe, nipe hela yangu. Yaani leo unipe hela yangu na kuaibisha mbele ya rafiki yako. Nishakwambia, yaani leo nataka cha samahani. Nataka hela yangu.
Wewe ulikuwa mdai shilingi ngapi wewe?
Muulize mwenyewe atakwambia namdai shilingi ngapi.
Sasa ndio hela nyingi hivyo ni 3,000 tu.
Tatu tu. Wewe. Wewe usinitanie wewe.
Hivi wewe mwacha tamaa. Una buku tatu hela nyingine zimetoka wapi sasa?
Nanibania bania poa mimi hapa, lete hela. Yaani hapa ndo kwanza nimekushika vibaya.
Unaniumiza hivyo sasa.
Sitaki 3,000, nataka hela yangu yote.
Wewe 3,000 jao, au sio?
Oya, kama vipi lete hiyo kesho hela yangu unanimalizia. Bado 3,000 nyingine kama hii hapa hii. Afu ondoka. Kesho nimalizie hela yangu. Kwendeni. Usinitumbulie macho mimi. Nyo, watoto wadogo ndio nyie mnaopenda kulelewa, ni kupenda penda tamaa tu. Kama maisha mjajua si bora tu mngekaa makwenu huko. Nendeni huko mkajazane huko.
Okay.
Sasa mbona iko kisamvu unachezea eh? Ah, kaweza kuchambua, naomba uniwekee hapa.
Ah, bwana usinichanganye katika mboga inayo mboga. Yaani wewe mtu gani hata uniulizi mbona uko hivyo unanifokea fokea tu kuhusu mboga.
Mbona yaani kwambia unachezea mboga kisa kuuliza. Haya, sawa, una shida gani?
Mimi nimemisi Yuzzo.
Mtu wako wewe umemisi. Unashindwa kumtafuta, unashindwa kwenda kwake, wajui wewe.
Yaani natamani nimtumie message, nashindwa. Natamani niende kwake, nashindwa. Maana mara mwisho alikuja nyumbani, nimemchamba vizuri.
Wewe mbona mazuri haya?
Mbona yeye mazuri ananifanyia?
Haya, ulimfumania wapi? Labda ulimkuta wapi mpaka ukasema hayo kwamba na wewe mfanyeni mazuri? Jishushe, mfate, muombe msamaha, msikilize anasemaje. Hivi mnadhani kuchambana, kusemana, kununiana ndo mwisho wa matatizo au ndo mnasuluhisha ya kesi yenu? Hayo mahusiano hayashauriki, ni watu hao wawili, wewe na mwenzio. Huko.
Hata nakwambia shemeji, Yuzzo anapitia wakati mgumu sana sana. Kuna muda mpaka namuonea huruma, na yote ni kwa sababu yako wewe. Yuzzo anakufikiria sana. Yuzzo kuna muda anashindwa kufanya hata mambo yetu ya kila siku, anashindwa kukimbiza mitikasi, ni kwa sababu ya akili yake ipo kwako tu. Yaani umemfanya Yuzzo sasa hivi amekuwa mtu ambaye hayuko sawa kabisa. Shemeji, imagine leo tunaongozana mpaka pale kwake, mwenye nyumba yake kamjia juu sana, kisa 3,000. 3,000 Yuzzo anashindwa kulipa, mpaka mimi naingia mfukoni namlipia. Najua kweli Yuzzo ana mambo ya hovyo, ana wanawake wengi, lakini hiyo yote isiwe sababu ya wewe kuachana na Yuzzo.
Kwa hiyo umekuja hapa kuniambia kwamba Yuzzo ana wanawake wengi au anadaiwa 3,000.
Yuzzo
Sasa kama mtu hana 3,000, 3,000 hana, unamwona wewe mtu yupo sawa sawa kweli? Kwanza wewe umekuja hapa kuniambia mimi kwamba Yuzzo ana wanawake wengi au nirudishe moyo nyuma? Mbona sikuelewi?
Labda kitu ambacho shemeji unashindwa kuelewa, Yuzzo kutokuwa karibu na wewe kunamfanya anadhoofika, yaani anashindwa kuwa kawaida. Yuzzo amekuwa kama kichaa, mtu ambaye hakukaa tu sehemu moja kutulia muda mwingi, hata kwenye mitikasi sasa hivi haendi. Na
Ya nini?
Kampatie Yuzzo.
Ndio nini sasa?